Yes, mambo vipi? Kuna mjadala unaendelea kati ya Pacome na Jean Charles Ahoua, nani anastahili kuwa MVP? Sikiliza vigezo vya kuwa MVP. Cha kwanza ni kikubwa, individual contribution, mchango wa mtu binafsi. Kwenye mchango wa mtu binafsi unahusisha magoli aliyofunga, assist alizokopo nazo na dakika alizocheza uwanjani na vile vile michezo aliyocheza uwanjani. Je, Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua nani ana magoli mengi? Jibu unalo. Nani amecheza dakika nyingi? Jibu unalo. Nani amecheza mechi nyingi? Jibu unalo wewe hapo. Umeelewa? Kitu kingine ambacho hivyo vingine ni minor, vidogo vidogo, kama hivi vikubwa ukikuta wanafatana vipo sawa. Head to head walivyokutana, nani alikuwa na performance kubwa kumzidi mwenzake? Tuchukue Simba na Yanga walivyokutana, Pacome na Ahoua. Umeelewa? Kingine ambacho sio kikubwa, cha kawaida sana, timu yake kuwa bingwa. Yes, unaweza timu yako ikachukua ubingwa lakini usiwe MVP. Tuelewane hapo. Unaweza timu yako ikachukua ubingwa lakini usiwe MVP. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa maana hiyo, kama vigezo vingine nilivyovitaja nyuma vyote wanafatana, vipo sawa, ndio unaweza ukatizama, je, nani amechukua ubingwa, ndipo ukampa. Lakini kigezo kikubwa magoli, assist, dakika alizocheza uwanjani na game alizocheza, nani kamzidi mwenzake. Iko ndio kigezo. Sasa ukiniuliza mimi nani MVP, kwa upande wangu mimi hivi vigezo hivi nilivyovitaja vikubwa vyote, Jean Charles Ahoua yupo juu kuliko Pacome. Kwa maana hiyo naamini Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa msimu huu.